Sema awali yote nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumeanza mchezo vyema na tumemaliza vyema. Hakuna hatujaona watu labda kupaniki humu kuanguka anguka ovyo kama wenzetu wale. Kwa hiyo mimi nashukuru tu kwa matokeo hayo yaliyotokea, na kitu kingine siku zote mimi nasemaje, Yanga tumejaliwa kutambua umuhimu wa mchezo, kwamba mchezo una matokeo matatu, na ndio maana sisi wana Yanga huwa tumeuweka moyo wetu. Unajua, ili uweze kuendana na hali yoyote, matokeo yoyote unayokutana nayo katika mchezo, cha kwanza ukipende kile unachokisupport. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi kama mimi, kwa sababu niliamua kuipenda Yanga kwanza, afu wachezaji baadaye, ndio maana huwa sitetereki. Nashukuru kwa matokeo tuliyopata, lakini ingawa yanaumiza moyo. Yaani upendo wa kwanza uanze kwenye kile unachokipenda.
Ndio unaitakiwa kuipenda timu, maanake uisapoti mpaka dakika 90 zinapokamilika.
Za mwisho ndio.
Mbona mlikuwa kimya dakika za mwisho? Kipindi cha pili chote mlikuwa kimya kabisa.
Kipindi cha pili kwa kweli sema ndio hivyo, yani tulikuwa tuna support, lakini mnapokuwa wachache, kuna kwa mfano
Mimi binafsi sijasikia kigelegele chako leo.
kwa kweli huwezi yani unafungwa goli afu unapiga kigelegele, lakini kama umefunga wewe afu ukapiga kigelegele, kigelegele asili yake ni furaha kaka.
Kwa leo akija kuwepo kwa sababu hakuna furaha.
Kwa kweli leo furaha ipo, ila siwezi kuiacha Yanga.
Pole sana. Pole sana.
Hii ni ya kwetu, tuliipenda wenyewe, wacha tu wetu. I love you Yanga.